This is special for you.
Leo nataka kuzungumzia kuhusiana na issue ya Freemasonry. Leo nataka kukupa habari kidogo, tuzungumzie kuhusiana na passport ya kawaida na passport ya Freemasonry. Utofauti wake hasa uko wapi? Inazungumziwa vipi Freemasonry? Inazungumziwa vipi normal passport? As you see, katika passport ya kawaida na passport ya Freemasonry, passport ya kawaida itaandikwa, for example, tuchukulie passport ya Kenya, itaandikwa tu labda Republic of Kenya, East African Passport and whatever, itaandikwa kitu kama hicho hapo na itawekwa nembo ya taifa la Kenya. Yes, ile nembo ya taifa ndicho tunachokijua sisi kama ilivyo. Lakini ukija kwenye passport ya Freemasonry, kuna utofauti kidogo. Passport ya Freemasonry haina mambo mengi, pia inaandikwa tu Masonic passport and then inawekwa logo ya square and compass, so itawekwa hapo. Hiyo ni Masonic, ambapo ile logo kati yake kuna G, as we know that is a Masonic passport. Sasa nataka nikuelezee utofauti wa Masonic passport na passport ya kawaida. Je, kitu ambayo inaitwa IMP, yani International Masonic Passport, IMP, International Masonic Passport na normal passport zina utofauti gani? Je, passport ya Masonic mtu akifika pale boda anagongewa tu na kuishia ama inakuwaje? Na normal passport tunajua ukifika boda utapita pale ugonge, uende tena ugonge and then uingie kule unakoitaka kuingia. Je, Masonic passport ukionyesha hivi inagongwa ama haigongwi? Sasa mimi nachotaka kukuelezea hapa, kuweka wazi kwamba Masonic passport ni passport inayomtambulisha Mason. A Mason is a person who is a Freemason. A Freemason ilitoka wapi kwanza uelewe kwa nini wanaitwa Freemasonry. Hapo ndipo nitakuelezea baada ya kukuelezea passport. Sasa ile pale inaku introduce wewe kwa lodges zote za Freemason. Nazungumzia IMP, yani International Masonic Passport. Inakutambulisha wewe kwa lodges zote za Freemason. Yani for example, umetoka hapa umeenda UK. So ukifika pale kwa lodge ukionyesha wewe unaweza ingia as long as ina stamp. Kila utakapotoka kwenye lodge fulani lazima igongwe stamp ya ile lodge kwamba ulitembelea this lodge. So si kwamba inahusika na issue ya kuweza kuingia sijui boda ama wapi, lakini inahusika na lodge ambayo unakwenda wewe. For example, amekuja Kenya ama amekuja Tanzania ama amekuja Uganda, na get akiingia katika lodge ya Freemasonry pale ataonyesha the passport, lakini also sio passport peke yake itakuruhusu wewe kukuonyesha kwamba ni member wa Freemason, but itahitajika uwe na ID yako ya membership wa Freemason. For example, katika taifa lolote unakuta kuna national ID, lakini pia mtu anakuwa na passport. Ile national ID itakutambulisha wewe umetoka taifa fulani, lakini passport yako pia itakutambulisha umetoka taifa fulani, but unaweza kuingia nchi yoyote ile ambayo inahusu wewe uweze kuingia. So Freemasonry wana act kama countries, zile lodges ni kama countries tunaweza tukachukulia.
Wewe unatoka lodge ya East Africa Kenya, unaenda Tanzania, utatumia passport yako normal, utaonyesha pale boda, unaingia Tanzania. Kutoka Tanzania pale utafika sasa. Ukifika pale katika Freemasonry utaonyesha kitambulisho chako, lakini pia passport yako, and then watakugongea stamp, utakuwa umeingia pale Freemasonry. So ni lazima igongwe stamp ya lodge ambayo umetoka, kwamba ulienda kutembelea. So hata shida ikikupata, wao wanaweza wakakusoti, wakakusaidia, kweli huyu mtu alikuwa katika lodge yetu na anatakiwa kusaidiwa. That is the meaning of Freemasonry passport ama Masonic passport ama IMP, International Masonic Passport. You understand what I'm saying? That is, nimeongea yangu hayo kukuelewesha tu, lakini tukirudi kwenye kuhusiana na kwa nini wanaitwa Freemasonry, watu wengi wanaijua tu Freemasonry, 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 lakini nikwambie yule member anaitwa Mason, yule mtu wa Freemason anaitwa Mason. So wanaitwa Freemasonry, yani wao wote wanaitwa Freemasonry kwa sababu walikuwa katika kikundi ambacho ni wajenzi huru, yani wajenzi wa majengo yale makubwa, zile makathedro zote unazozijua ni wao wamejenga. Lakini ukumbuke zamani ulikuwa ukienda kufanya kazi sehemu, yani kwa au watu ambao walikuwa wanafanya kazi kama hizo za ujenzi, wanakuwa wanamilikiwa na mtu fulani. So wanakwenda, huyo mtu ndo anasema hawa ni watu wangu, wanakwenda wanajenga, wakimaliza contract ni ya nani, engineer fulani, unaget. Lakini wao ni free, hawamilikiwi na mtu yoyote. Sijui you understand what I'm saying? Hawamilikiwi na mtu yoyote. They were called Freemasons because they were free. They were not servants who belongs to rich lord. Yani kuna mtu alikuwa ni tajiri that time, so alikuwa na watu wake, anasema anakwenda kufanya kazi sehemu, so hao watu wake wanakuwa under yeye, yeye ndo anawalipa mshahara nini, lakini wao ni free, ni kikundi ambacho kipo free kufanya kazi zao bila kushikamana ama kufungamana na upande wowote ule. Hivyo ndio maana wanaitwa Freemason. Hawahusiani na tajiri yoyote. You understand what I'm saying? Basi nipigie hata makofi kidogo. Anyway, shukran sana. Jina langu Jack Special _1 katika ukurasa wa Instagram, lakini pia utaweza kunipata kwa jina la Special for You TV. Be simple, be social. Follow me kama unapenda story kama hizi hapa, ni follow pale katika mitandao yangu ya kijamii. That is the meaning of IMP, International Money in, sorry, pesa imeingia sana. International Masonic Passport. Na that is the meaning of Freemasonry. They were free. Hawamilikiwi na mtu yeyote. And they are still free. Hawamilikiwi na mtu yeyote. Shukran.